FAIDIKA kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomo.
Wapo, maadili hayapo. Leo hii binti wa Kiislamu hawezi pia kumjua kama Muislamu, ila subiri mahala ambapo pengine kutakuwa na sherehe za Kiislamu, ndio utamwona achukua gauni lake zuri, achukua hijabu yake, eti anakwenda katika sherehe ya Kiislamu. Lakini tofauti na hapo, anavaa vimini, anavaa nguo zenye kumbana. Tena siku hizi kuna staili ambazo wanawake wametengeneza, sijui ni hijabu, sijui ni vitu gani, sijui ni abaya amevaa, lakini ama abaya hizo ama sijui hijabu hiyo ama abaya hizo zinambana katika mwili wake, zinamwonyesha maumbile yake, zinamwonyesha namna jinsi alivyo. Anasema amejistiri. Hii sio stara. Unavaa mwanamke nguo ambayo mpaka maumbile yako yanaonekana. Na kuna wengine ambao watavaa nguo ndefu na juu, yani watavaa nguo ndefu lakini nguo zile zimewakamata, inafika mahala mpaka nguo ya ndani zile alama zinaonekana, alafu anasema naye amejistiri. Lakini licha ya hayo, wanawake wengi pia wamekuwa hawaonekani kama ni wanawake kwa kule kujifananisha na kujiweka katika hali ya jinsia ya kiume. Haya maisha ni maisha ya laana, maisha haya ni maisha ya laana. Kijana wa Kiislamu, binti wa Kiislamu, vipi utakuwa ni mwenye kufanikiwa katika maisha yako ya dunia na maisha ya akhera wakati uko mbali kabisa na rehema zake Allah mtukufu?
FAIDIKA kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomo.